Jana nimekwambia hata ndoa zetu tulikuwa na matarajio makubwa kwamba naoa kamama kapole kastaarabu, ambako nikikohoa kanaitika abe, nikifanya hivi abe, nikaona unataka kula nini? Unataka nifue nguo? Unataka nikunyoshe? Wapi pana kuwasha nikukune? Asu na nini? Yaani ulikuwa na mke kwenye mind ambaye yuko sawa. Umepata hako kabibi, hata ukimwambia nini kuna hapa, anakuletea mwiko. Anakuletea mwiko, mnaufahamu mwiko? Anasema jikunie huu unafika. Unajiuliza natumia mwiko na wewe uko hapa. Ndio unakuta mtu kabisa yuko na mume, yuko na mke, yupo kwenye ukuta. Maana naishi na majanga. Hakujatarajia. Kwa hiyo yale matumaini, mategemeo ambayo watu walikuwa nayo hawajayapata. Wamevurugika. Nilisema jana na narudia kwa sababu mnakuja kama mgao wa umeme. Waliokuwepo jana hawapo, wengine wamekuja leo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na matumaini makubwa ya watoto wao, watazaa katoto kastaarabu ambako wakiacha hela kanasema dadi, umedondosha hela hii hapa. Lakini wamezaa katoto ka pickpocket. Wazazi wanacheza na funguo humo ndani. Yaani wakiingia chumbani korokocho, wanaenda, akirudi korokocho. Sio kwamba naenda mahali, yuko hapo. Anasema naweza kwenda toilet na kenyewe kakaingia hapo. Naweza kwenda mahali na kenyewe kakaenda. Yaani mle ndani hawaaminiani, ni kama majambazi wangapi wako mle ndani. Kila mtu anahisi mwenzake mwizi. Sio tu kwamba wanaogopa watoto peke yao, mke na mume wanaogopana. Kila mmoja anaficha hela. Ashukuriwe Mungu kwamba siku hizi hela zinakaa kwenye mitandao. Ndio maana ukiuliza hapa wanandoa wengi, muulize mwenzio anajua password. Sasa yani hii inaitwa personal. Ndio maana kuna wakati watu wakifa, hii mitandao yetu ya simu inafaidi sana. Kwa sababu mtu kafa na password yake, hela zote zimebaki. Hivyo najua kuna watu mpaka leo wamefungua akaunti ya benki, mwenzie hajui hata jinsi ya kutoa kadi ni ya kwake,